Lack of concentration made us to give them a goal. But we didn't back down because football is 90 minutes, and I believe we did it during the second half.
Your views about your teammate Baba Kasal, the performance, because he was playing in the defensive line as you.
No, he's a good player, but it is a bit difficult for him because he hasn't trained with the group yet. Because we don't have time to train. We only do preparations for games. So I believe when we train together, all of us, he will adapt easily. But for now, it's difficult for him.
Your focus for the final game against Mlandege?
Mlandege are the cup holders, so it won't be an easy game also because they want to go back with the title. And us, we have to do our best because it is their field, it is their trophy.
What was the team talk base of Coach Benchika after the first half?
Well, I believe he only talked about the errors we made, which we corrected during the second half, because when a half is finished, we forget about it, we focus on what we have in front. So we forgot the first half, we talked about how we are going to take the second half, and that is what we did, and we were able to score at that minute.
That's it.
Thank you.
Mchezo kuwa rahisi sababu Singida ni timu nzuri, ila tunashukuru Mungu kwa hii zawadi alitupa, na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kupambana kuanzia dakika moja mpaka mwisho. Mchezo wa mpira ni wa dakika 90. Leo tumezilisha watu kwa mchezo wa mpira ni wa dakika 90. Ukiweza kupambana kuanzia moja mpaka mwisho, basi hii hapa ndio faida ambayo unaipata.
Kitu gani mwalimu alikueleza, kwa sababu ulikuwa kwenye bench na akamtoa mtu wewe ukaingia? Nini alikuagiza zaidi?
Cha kwanza lazima tutambue kukaa kwenye benchi sio kama mpira hujui. Kukaa kwenye benchi ina faida nyingi. Cha kwanza wa mpira unakuwa unaosoma vizuri. Kwa mimi kwa vile nilivyokaa nje, afu na kwa mwalimu sasa aliniambia kwa wewe mpira nini umeona sema mapungufu hapo wapi, kwa hiyo nenda kapunguza yale mapungufu.
Swali.
Umetosheka? Aende.
Aende.
Mmetinga hatua ya fainali, labda furaha yako pengine na mechi namna ambavyo ilivyokuwa iko tough.
Kwanza najiona mtu ambaye mwenye bahati kuingia Simba msimu huu na kuweza kupata mafanikio kama haya, kuchukua kombe la Ngao ya Jamii na kuweza kuingia finali kwenye Mapinduzi Cup, kwa mimi kwangu ni si kitu kidogo. Na pia tunawaahidi tu sio penzi wa Simba wajitokeze kwa wingi siku ya finali, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia ushindi na kwetu.
Inshallah.
Moja kipa wetu, tegemeo letu, chipkizi wetu, keep on.
Asante. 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 Asante.
Umetufurahisha. Mungu azidi kufurahisha kipaji chako.
Asante sana boss. Inshallah.
Wewe ni bingwa. Ndiye goalkeeper wetu wa Tanzania.
Inshallah. Inshallah.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Ally Salim. Wanakunyemelea. Hawakuwezi.
Nipo nyumbani.
Ile penalti ya mwisho. Kagere alikatetemeka mwenyewe.